Wacha tuiongelee Manchester City ambao wanaonekana wako moto na Haaland naye anawaka, na mechi yao ya juzi against Wolves ilikuwa si tough sana ukilinganisha labda tulivyokuwa tunategemea, lakini vile vile haikuwa labda rahisi kwa Manchester City. Wewe labda hii mechi ulikuwa unaizungumziaje?
Sasa imekuwa ni kawaida kuielezea City kwa positive way, yani katika namna nzuri tu, kwa sababu performance yao ni ya hali ya juu sana. Lakini mambo ambayo nimeweza kuyapick ni mambo kadhaa. Mojawapo ni City pamoja na kwamba walianza na ushindi, lakini walikuwa mwanzo wa ligi wana concede magoli sana. Kwa mfano mechi ya Crystal Palace waliconcede magoli mawili na mechi ya Newcastle wakaconcede magoli matatu ambayo iliishia kuwa suluhu ya bao 3-3. Kwa hiyo kwenye attacking walikuwa hawana matatizo, lakini defensively hawakuwa na utulivu au na ukakamavu ule ambao unategemewa kwa timu nzuri kama Manchester City. Badiliko moja kubwa limetokea hivi karibuni, Emmanuel Akanji amekuwa ndio kitasa sasa hivi cha Leicester City na inaonekana sasa defense kidogo ime stabilize, imekuwa mahiri zaidi. Naye amechukua nafasi ya Nathan Ake kwa sababu kama tunavyojua Laporte bado ameumia. Kwa hiyo nadhani badiliko kubwa defensively ni hilo, na mbele tunafahamu kitu gani kinachoifanya City iwe moto wa kuotea mbali. Na kwa upande wa Wolves, Wolverhampton Wanderers haichezi vibaya sana, lakini inakabiliwa na tatizo moja kubwa ambalo limejitokeza tangu ligi kuanza, nalo ni uwezo wao wa kufunga magoli. Imefunga magoli machache sana sana, na kama tunavyoelewa wamemsajili Diego Costa ambaye alikuwa ni free agent. Kwa hiyo nadhani Wolverhampton Wanderers inamhitaji sana Diego Costa awe katika fomu nzuri ili kubadilisha matokeo ya michezo yao. Lakini tatizo kubwa lao ni liko kwenye ufungaji, lakini zaidi sio tu ufungaji, ukiangalia system wanayocheza mara kadhaa wanaposhambulia hakuna hata wachezaji ambao wanaingia ndani ya boksi ya 18. Sasa ni vigumu kupata magoli kama wachezaji hawasogei. Wao wana mpira, utakuta labda wingi kwenye flank anapanda na mpira, akinyanyua uso katikati ndani ya boksi, wachezaji wako nyuma sana. Sijui ni kwa nini Wolverhampton Wanderers inacheza hivi. Kwa hiyo hata Diego Costa atakaporudi, Wolves inahitaji kubadilika namna inavyoshambulia, kwa sababu wanakuwa nyuma sana kimchezo, wanacheza sana katikati na nyuma. Hata ukiangalia heat map ya mchezo wao wanacheza kwenye middle third na third ya defense yao, lakini final third ile theluthi ya mashambulizi, muda mchache sana mpira unachezwa kwenye theluthi ya mashambulizi, na si tu katika mchezo wa City, labda unaweza ukasema kwamba kwenye mechi ya Manchester City watakuwa wamezidiwa ndio ikawa hivyo, lakini generally tangu ligi imeanza hivyo ndivyo ambavyo Wolverhampton inacheza. Kwa hiyo wanahitaji kubadilika katika suala hilo. Nadhani hayo ndo mawili makubwa.
Sasa labda unafikiria Jimenez sasa hivi amekosea nini? Maanake ukitizama midfield zake ni zile zile ambazo zilikuwa zinampelekea kufunga magoli. Sasa hivi kinakosekana nini mpaka Jimenez anakuwa anaonekana kama kidogo yuko flop?
Kwanza niseme Jimenez amebadilika sana tangu baada ya kupata ile injury ya kichwa baada ya mechi ya Arsenal, nakumbuka misimu miwili au mitatu iliyopita hivi, amekuwa si mchezaji yule yule. Lakini kama nilivyosema awali, hata system ya timu imebadilika kwa sababu tangu Jimenez alipokuwa mkali kipindi kile, meneja alikuwa mwingine, sasa hivi meneja ni mwingine. Kwa hiyo inaonekana mabadiliko ya meneja hayakumsuit sana uchezaji wake katika swala zima la mashambulizi ya timu, kwa sababu kama nilivyosema wanacheza deep sana na wanachelewa kupanda kiujumla. Sasa sifahamu hili linatokana na majukumu katika ulinzi ndio yanayosababisha hivi, lakini hapa wanahitaji kubadilika. Raul Jimenez amepotea sana katika msimu huu. Nadhani namna wanavyocheza imechangia sana.
No. Katika misimu kadhaa iliyopita tumeshazoea kumuona Salah, Mohamed Salah akiwa ni yeye anaongoza sana kwa magoli na kuna baadhi ambao wanamkaribia, lakini season hii inaonekana hatujafika hata mechi 10, kuna Haaland tayari ana double figure katika goal scoring yake. Hii labda wewe utaitafsiri vipi kuhusu ligi, ufungaji wa Haaland? Na wengi walikuwa manake wanasema kuwa ligi ni tofauti, ligi alitoka kule ni slow, hapa ni pace.
Lakini anaonekana yeye haijalishi kama ni ligi tofauti, bado anapiga mabao. Labda wewe utalizungumziaje swala la Haaland?
Nadhani wachezaji washabiki au watu ambao wanahusika katika soka wengi waliamini kwamba Haaland hatakuwa na kasi ya ufungaji ile ile aliyokuwa nayo wakati alipokuwa Bundesliga, lakini walichosahau wengi miongoni mwa washabiki ni kwamba kasi ya ufungaji wa Haaland haikuwa tu kwenye Bundesliga, katika international pia alikuwa ana magoli mengi sana, Champions League pia ana magoli mengi. Kwa hiyo uwezo wa Haaland ulikuwa umeprove beyond, yani umeprove beyond reasonable doubt, yani kwamba ana uwezo mkubwa sana katika ufungaji, lakini watu wengi wali overlook maeneo mengine kwa kuamini kwamba, which is true, ambayo jambo ambalo ni kweli kwamba Premier League ni ngumu zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo huenda hata kama atafunga basi hatofunga idadi kubwa ya magoli. Tayari Haaland amewaprove watu wengi kwamba kwenye hilo wamekosea. Rekodi yake inatisha sana. Haaland mpaka sasa hivi akiwa na umri mdogo aliokuwa nao, nadhani miaka 21 kama sijakosea, amecheza jumla ya professional games katika level ya katika ligi amecheza mechi 99. Ile mechi ya juzi ni mechi ya 99. Katika mechi 99 hizo amefunga mabao 100, yani magoli mengi kuliko idadi ya mechi alizocheza. Hii ni rekodi ya kutisha sana,
Ni sawa na average ya kila game goli.
1.0001 goal per game. Labda tueleze kitu kimoja, mfungaji bora kabisa kwenye Premier League ni Thierry Henry. Ukiangalia yani idadi ya mechi ukilinganisha na magoli, na Thierry Henry rate yake ni 0.67, 0.67 kwa kila game, akifuatiwa na Sergio Aguero ambaye ana 0.62. Mpaka sasa hivi Haaland ana 1.0001. Hii ni tofauti kubwa sana, yani tunazungumzia mtu ambaye ana uwezo mkubwa kuliko Thierry Henry, kuliko Sergio Aguero. Haaland anatisha, kama ataendelea kama anavyokwenda, anatisha mno, hasa ukiangalia umri wake. Kwa hiyo nadhani
Unafikiri labda anaweza akavunja rekodi ya Alan Shearer kama atabakia kwenye misimu labda 10 ijayo ya Premier League?
bila shaka mimi naamini hilo, kama ata keep form yake, ataepuka kuumia muda mrefu au kuumia kwa namna ambapo kutaharibu keria yake, na atabaki kuwa anacheza timu ile, basi naamini magoli 200, 300 sio mengi kwa Haaland baada ya keria ya miaka 12, 13 hivi ndani ya Premier League.
Anatisha.